بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وبعد. Tukiendelea kukamilisha muujiza wa 10 ambayo ni maombi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaombea baadhi ya masahaba na Allah subhanahu wa ta'ala akayaitikia maombi hayo baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuomba. Jana tumechukua mfano wa maombi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sahaba mtukufu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kadhalika na maombi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam li ummi Abi Huraira, kumwombea mamake Abu Huraira. Leo daa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam li Abi Zaid al-Ansari. Kadhalika katika maombi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwombea Abu Zaid al-Ansari Amru ibn Akhtab. Huyu bwana anaitwa Amru ibn Akhtab. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwombea dua. Dua gani? Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Allahumma jamilhu, ewe Allah amfanye mzuri huyu, uzuri wa uso na maumbile. Ewe Allah mfanye Abu Zaid Amru ibn Akhtab awe ni mzuri. Wa adim jamalahu, na uzuri wake huu udumu. Sio ni uzuri labda katika hali ya ujana, akija akikua akiwa ni mtu mzima uzuri ule uondoke. Hapana, Mtume akamwombea awe mzuri. Kadhalika wa adim jamalahu, na uzuri wake uwe ni wa kudumu. Asema faasha akthar min mi'ati sana, huyu sahaba ameishi miaka zaidi ya 100. Faasha akthara min mi'ati sana, ameishi miaka zaidi ya 100. Wama fi lihiyatihi, na hakukuwa kwenye ndevu za huyu bwana illa bayadun yasir, isipokuwa ndevu zake zile nyeupe za mvi zile ni kidogo zaidi ya miaka 100, lakini bado ndevu zake nyeusi, nywele zake nyeusi, weupe mvi kwa zinaonekana kidogo kwenye ndevu zake. Wama ru'ya fi lihiyatihi illa bayadun yasir, na hakukuwa kwenye ndevu zake isipokuwa ni weupe kidogo sana. Ule mvi kwenye ndevu ni kidogo sana. Lakini sisi miaka yetu hii, miaka 45, miaka 50, 55, tayari kichwa kizima chote hakuna weusi. Matatizo mengi, problems, mvi zinatoka mapema, stress hakadha, watu wanatoka mvi mapema tu, ushaona. Lakini sahaba huyu ameishi miaka zaidi ya 100, lakini bado nywele zake nyeusi, ndevu zake nyeusi, kuna mvi kidogo hakadha. Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa na miaka 63, lakini bado kwenye ndevu zake mvi unazitafuta kidogo sana. Lakini leo miaka 63 una mvi wewe, unatumia dawa. Unatumia dawa yako zile haziruhusiki. Ushaona dawa nyeusi ile hairuhusiki. Ikawa bado unaonekana mwili umeisha, lakini unaonekana bado nywele black, ile haifai. Zile inatumika wakati labda watu wanashiriki kwenye vita na kuna watu wazima. Sasa watu wakatumia ile kwa ajili ya kuwahadaa wale maadui, kwa kwamba hapana, huku jeshi wote vijana, kumbe watu wazima. Mtu akibadilisha mvi zake ni atumie zile hina hakadha, muasfar zile zinaruhusika, manjano zile hazina shida. Kwa hiyo hakukuwa na mvi kwenye nywele zake za ndevu. Wakana mumbasita alwajhi hatta mata, alikuwa na uso mzuri mpaka akafa. Ule uzuri aliombewa na Mtume akabakia nao, akawa ni mzuri mpaka siku ya kufa, kwa dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwombea sahaba kama huyu awe mzuri na uzuri wake uwe unadumu. Huyu bwana akaendelea nao mpaka miaka zaidi ya 100, bado ni mzuri, nywele zake nyeusi, ndevu ni za kutafutwa. Na wapo masahaba wengi ambao kwamba walikuwa na sifa hii ya uzuri wa automatically. Sahaba anakuwa ni mzuri wa kimaumbile, wakiwemo Dihya ibn Khalifa ibn Farwa al-Kalbi. Huyu ni katika masahaba wazuri, ajmalu sahaba, Dihya ibn Khalifa ibn Farwa al-Kalbi. Kadhalika Jarir bin Abdullah al-Bajali. Hawa ni katika masahaba wazuri kabisa wa kimaumbile. Hata Umar ibn al-Khattab alikuwa akimuita Jarir bin Abdullah al-Bajali Yusuf hadhihi al-umma, yeye ndio Yusuf wa ummatu Muhammad kwa uzuri aliokuwa nao. Kwa hiyo masahaba wengi tu walikuwa ni wazuri, na Jibril alayhi salam ilikuwa akija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umbile la mtu wa kawaida, anakuja na umbile la huyu bwana Dihya ibn Khalifa ibn Farwa al-Kalbi, alikuwa ni mzuri sana. Sasa Jibril anakuja na umbile lake, anabadilisha na umbile la huyu bwana, sababu malaika huwezi kumuona malaika kwa umbile lake rasmi aliokuwa nalo Allah, huna uwezo huo. So Jibril anajibadilisha, anakuja kwa sura ya Dihya ibn Khalifa al-Kalbi, anakuja anazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaenda zake. Mtume hakumuona Jibril kwa umbile lake isipokuwa mara mbili, na alipomuona akazimia hapo hapo kwa uzuri aliokuwa nao Jibril. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku moja nilikuwa natembea, mara nikasikia sauti, nikanyanyua juu, nikaona Jibril alayhi salam amekunjua mabawa zake, kad sadda al-ufuq, anga nzima ameziba kwa ukubwa aliokuwa nao. Mabawa yake ni lulu na marjani, ameta kweli Jibril alayhi salam katika uzuri wake aliokuwa nao. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya masahaba wazuri, na huyu bwana pia ameombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam awe mzuri na adumu na uzuri wake, akakaa miaka zaidi ya 100. Ya mwisho katika maombi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muujiza kuomba alafu lifanyike hapo hapo, akala ma'ahu rajulun bishimalihi, bwana mmoja amekula mbele ya hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wa kushoto. Leo tuna wazungu sisi, sio? Sasa sikiliza hadithi hii. Bwana mmoja alikuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akala bishimalihi, akawa yuala kwa mkono wake wa kushoto. Qala wal aklu bishimali manhiyin anhu, na kula na mkono wa kushoto hii imekatazwa, ni haramu. Mtume anasema idha akala ahadukum falyakul biyaminihi wa idha shariba falyashrab biyaminihi fa inna shaytana yaakulu bishimalihi wa yashrabu bishimalihi. Shaytana anatumia mkono wa kushoto kwenye kula na kunywa. Sisi tumekatazwa kula na mkono wa kushoto, ni haramu, ni makosa, unaandikiwa madhambi. Sasa huu bwana akala kwa mkono wa kushoto mbele ya hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wa inna ma yaakulu almuslimu wa yashrabu biyamini, Muislamu desturi yake anakula kwa mkono wa kulia, anakunywa kwa mkono wa kulia. Labda kama umekatwa haupo, ndio sasa mkono wa kushoto waweza ukatumia, haina shida. Lakini kama wa kulia upo, ni marufuku kutumia mkono wa kushoto. Sasa wakati wala kwa mkono wa kushoto ule bwana, faqala lahu rasul sallallahu alayhi wasallam, kul biyaminika, kula kwa mkono wa kulia, mbona unakula na mkono wa kushoto? Akaambia ule bwana, baada kama anakula mkono wa kushoto mbele yake, akaambia ule bwana kul biyaminika. Faqala, yule bwana akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, la astati, siwezi kula na mkono wa kulia. Si kwamba ni mgonjwa, upo ni mzima, hauna lolote, kula kwa mkono wa kulia. Akasema mimi siwezi. Qala lam yamna'hu illa al-kibr, huyu bwana hakuzuilika kutii amri ya Mtume ya kuamrisha kula na mkono wa kulia isipokuwa ni kiburi, an yakhlaa li amri rasulillah, kutii ile amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposema kwamba mimi siwezi, Mtume akamuonyesha kwamba yeye ni mtume. Mtume akamwambia lastata'ta, hautaweza, huwezi kula kwa mkono wa kulia wewe, sio? Lastata'ta, hutaweza tena. Qala fama rafa'aha ila fihi, Mtume alipotamka maneno kama hayo, hautaweza, mkono ukapooza hapo hapo, paralyze. Fama rafa'aha ila fihi, huyu bwana hakuweza tena kuunyanyua kuupeleka mdomoni mwake. Qala shallaha Allahu ta'ala, Allah akaufanya shalal, ukapooza mkono hapo hapo. Mtume akamwambia kula kwa mkono wa kulia, akasema siwezi. Mtume akamwambia kama huwezi, hautaweza tena. Mkono hapo hapo uka paralyze, ukawa haufanyi tena. Fama rafa'aha ila fihi shallaha Allahu ta'ala istijabatan lidu'ai nabiyihi, kwa sababu Mtume amemwombea huyu bwana akamwapiza na dua ikashika hapo hapo. Lakini leo sisi Tunjifanya wazungu sana. Kumuona mtu mwenzako anakula kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto. Kama mbona una kwa mkono wa kushoto bwana? Nimezidi bwana. Pia mkono wa kulia, mkono wa kushoto. Si mikono yote ni yangu yote hii. Mikono ni yako sawa, hujakatazwa. Lakini kuna utaratibu, kuna sehemu ya mkono wa kushoto, kuna sehemu ya mkono wa kulia. Sasa wakati wa kula, kula kwa mkono wa kulia. Kwa mkono yeye haina shida. Kwa hiyo kuna tofauti gani mkono wa kulia na kulia? Sasa wewe ni mzungu sana. Sasa nikiwa kama uko kwenye kijiko cha kijiko kushika huku, basi unajiona mleji wa kula. Kumbe mjinga fulani tu. Na kwa hiyo wewe ati uko high class wewe, unachochana huku, unachochana huku, unatia mdomoni. Unajitia vijiko tu. Kumbe ni mjinga fulani tu wewe, huna lolote. Ni kitu cha kukata kata, chukua mkono wa kulia, tia mdomoni. Shida iko wapi? Wataka kunywa, chukua glasi kwa mkono wa kulia, kunywa. Lakini glasi itakuwa uchafu, si itaoshwa. Kuna hawa kuona kwenye hoteli kule, lakini itaonekana mshamba mimi. Glasi nishike na mkono wa kushoto na mkono wa kulia na mkono nani, itaonekana mshamba mimi. Watu wakuone mshamba. Kuna shida gani kuonekana mshamba na kwa dunia na wewe kwa Allah hujamkosea? Glasi ukishika baadaye wataosha hotelini pale. Ni nyumbani una mke wewe, shida iko wapi? Katika kuwa na usafi sana. Usafi una shida gani? Wengine hujitia wajanja, akashika na mkono wa kushoto, alafu akata karibu hapa, yani ashika na mkono wa kushoto alafu huo wa kulia anaweka chini hapa. Sasa hata anainua ajifanya mjanja. Yukhadi'una Allah. Wajifanya mjanja. Hauna jonjo lolote, ni mjinga wa kawaida tu. Tumia mkono wa kulia. Una mke masha Allah, baada ya hapo vyombo vyote vinaoshwa. Shida iko wapi? Stress ya kujitia tu. So tumia mkono wa kulia huu hakadha. Ukiwa huwezi basi kula mpaka umalize, nawa mikono yako, then kunywa maji. Lakini wakati utakunywa in between, tumia mkono wa kulia, hakuna shida yoyote. Waache utalizi wako, angalia yule bwana mshamba kweli. Kila sana ichafua yule. Waambie nyinyi ndio washamba. Sasa sisi amri kama hizi tuona vitu vidogo. Kumbe Uislamu mambo madogo wenzetu kule wampata shida. Na hivi vitu vidogo hivyo, kuna shida gani? Kuna kushezi, haina shida tu. Hakadha. Lakini wenzetu jamaa akaapizwa na dua ya Mtume ikakubalika. Leo ingekuwa yupo angeapizwa watu wangapi? Wewe ingia kwenye hoteli pale ukae uone Waislamu wanavyojifanya wazungu. Uzungu wa kujifanyisha. Au nyumbani pale mtu labda anasoma sana, nyumbani pale wote ni uzungu unaotawala pale. Tumia mkono kwa kulia tu. Kama haupo ni masala mengine. Lakini kama upo, tumia vyoga vitu vyote, baadaye vitaoshwa. Wakikata kuosha si glasi moja mwenyewe osha. Labda umeitumia mkeo akaja juu, utakuwa unaacha kwa vyombo wewe. Usitete na yeye. Tukua ingia kule kwenye sinki, osha uje ukiweke kombe chako. Shida iko wapi? Ukisoma kitabu Sur'at al-Iqab liman khalafa sunnata wal kitab, utaona mifano mingi ambayo kwamba watu wamekhalifu amri za Mtume wakapatilizwa hapo hapo, kama vile huyu kula kwa mkono wa kulia, mimi siwezi. Kama vile leo mtu anakuna mkono wa kushoto, ukimkanya anakuona kama wewe yani uko nyuma, yeye uko mbele, vitu kama hivyo hakadha. Filhali Uislamu wetu kila funzo ambalo mtu amelifunza lina maana yake, lina uzito wake, lina umuhimu wake. Maana Mtume hakuwa kwamba ni mpuuzi wakati amefunza vitu kama hivi. Anatilia mkazo, amekataza. Amefananisha mtu anayekula mkono wa kushoto anakula na shetani. Alafu ukoja kuona vitu vidogo kuna shida gani bwana? Mkono wa kushoto mkono ni yako hii. Kama mikono ni yako kiingia kwenye kujinawisha kule, tumia mkono wa kulia. Si mikono ni yako wewe. Kwenye kujinawisha kule usitumie wa kushoto, tumia mkono wa kulia tu. Kwa kuna shida gani? Si yote ni yako. Lakini Allah ameweka utaratibu, mkono wa kulia kuna sehemu zake, amkumbe ukishika huoni nafsi yako haina shida. Na sehemu mkono wa kushoto pia hivyo hivyo. Kaingia pale simu ikadondoka ghafla bin fu. Watanguliza mkono gani? Mkono wa kushoto. Ndio uko hivyo automatically uko katika sehemu kwamba haziridhishi, mkono wa kushoto ndio unatangulia. Lakini sehemu nzuri nzuri mkono wa kulia ndio unatangulia. Kwa hiyo tujitahidini sana, wenzetu wameapizwa kwa vitu kama hivi, kwa kukhalifu sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kula na mkono wa kulia. Wewe utaliona jambo dogo, lakini maadamu ni sheria ni kubwa. Ukiliacha kwa kupuuza, kwa kiburi, Allah anakupatiliza, ima wajua ama haujui. Kwa hiyo shekhe hapa akamalizia kitabu hiki cha kutaja miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia muujiza wa kwanza mpaka muujiza wa mwisho. Natumai wale waliofuatia kidogo tumepata taswira kamili ya miujiza hii baadhi, Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na muujiza ya Mtume ni mingi sana kama tulivyoelezea. Hii itakuwa ni darsa ya mwisho na kitabu hiki kitakuwa kimemalizika kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukija tutaendelea na kile kitabu chetu Ad-Durusul Muhimma li'amati al-Umma.